Haleluya, haleluya wapendwa, nataka tutafakari msingi wa kiroho, nikimaanisha mahusiano binafsi na Mungu. Kuna wakati kuna kuondoka hapa duniani, Mungu anachokitamani ni kuona mahusiano yako binafsi na yeye yamekaa vizuri. Usidanganyike na unayoyaona kanisani, na unayoyaona duniani, lakini jaribu kuangalia msingi wako, jinsi mahusiano yako na Mungu yalivyo. Siangalie picha na muonekano wa nje, jinsi mtu alivyo shine, jinsi mtu alivyopendeza, lakini mahusiano binafsi yako wapi? Tunahitaji kutengeneza mahusiano binafsi. Nikasema nikupe ujumbe huu utakusaidia. Kamtazame Lazaro na yule tajiri kwenye kitabu cha Luka 18, utasoma pale, utaona yule tajiri kilichomtokea baada ya kufa. Na Mungu akubariki.